Aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 124 unatekelezwa kwenye mji wetu. Simama kwenye ule mlima kule wa Kalangalala ule, kuna tenki kubwa la maji linajengwa. Pale Mpomvu kuna tenki kubwa la maji linajengwa. Tena nyinyi Nyankumbu mna bahati, mtachukua huku maji, mtachukua huku. Mnataka nini? Hayo ndio yalitufanya sisi wajumbe wa mkutano mkuu kwenda kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuna asiyejua hapa adha tuliyoko tunapata kwenye kivuko cha Kigongo Busisi. Wote hapa, wote tulikuwa tunahangaika pale, ukifika foleni, ukiwa na mgonjwa anaweza kafia pale, ukiwa na wahi kazi au interview unaweza ukachelewa pale. Lakini nayo furaha kuambia, mimi nimepita jana pale daraja wameanza kutandaza lami za maunganisho yote, na pale juu mwezi ujao daraja linakamilika, tunaanza kupita juu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa haya ndiyo yaliyotufanya sisi wajumbe wa mkutano mkuu tumwamini Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaulize hapa, hivi ukiwa na timu yako ya mpira inafanya vizuri, utabadilisha kocha? Utabadilisha kocha? Sasa sisi CCM kutokubadilisha kocha, wao wapinzani wanalalamika nini? Tumeridhika na kocha wetu. Kocha anaiongoza vizuri timu, timu inaenda inapata ushindi, timu inashinda, wao wanalalamika nini? Na mkutano mkuu tulichoamua kukifanya, tukasema sasa kocha tumempata. Kocha akasema nawaleteeni msaidizi wangu awe Emmanuel Nchimbi. Tukampa na kocha msaidizi Nchimbi. Wanataka nini wapinzani wanalalamika? Hapa niwaulize, Simba sinafanya vizuri? Simba oye! Wana Simba nataka kubadilisha kocha. Fadlu wetu si ni yule yule? Utabadilisha Fadlu? Hasa kama Simba hawataki kumbadilisha Fadlu, sisi CCM tumbadilishe wa nini Samia? Yanga wao wanabadilisha kwa sababu kocha ni mbovu. CCM oye! Wamebadilisha. Timu ikipata kocha mbovu wanafanya nini? Hiyo imeenda, si ndio jamani? Hiyo imeenda. Sisi hatuwezi kubadilisha kocha. Kocha wetu anafanya vizuri. Tuna imani kocha huyu atatupa kombe. Samia tuna imani atatupa ushindi. CCM oye! Wanalalamika kwa sababu kwenye vyama vyao hawajaona mtu wa kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana wanapiga kelele, mama huyu utashindana naye nini? Walilalamika wamefungwa, mama akamwambia wafungulie. Walilalamika wako nje wamekimbia nchi, akamwambia nani aliwafukuza? Njooni. Wakaja wakalalamika, mikutano ya hadhara tumezuiliwa. Mama akamwambia fanyeni, mnataka nini? Chukueni polisi, chukueni ambulance. Mimi naamini alinongonezwa na Dr. Nchimbi, wape na glucose, wakapewa. Wakakata mitaa kwenye lami, wamepita, wamekuja hata kwetu huku, wamesema nini? Watasema nini? Wakija sisi Geita wanatukuta tuna hospitali ya rufaa ya mkoa, hatukuwa nayo, kaleta Samia. Hatukuwa na hospitali ya rufaa ya kanda, tunayo Chato, kaleta Samia. Hatukuwa na shule zinazoletewa pesa milioni 500, ameleta Samia. Shule nyingi zimejengwa. Zamani ungeuza mahindi, ungeuza kuku, tungechangishana kwenda kujenga shule. Uongo kweli? Tumechangisha kipindi hiki. Ni nyinyi wenyewe wananchi mkiamua kuchangia maendeleo mnaenda. Sasa wakiyapima hayo wanatetemeka. Ndio maana no reform, no election. No reform. Tunaenda kwenye uchaguzi. Mjiandae kwa nini? Asiwatishe mtu. Kwa hiyo kwa nafasi ya urais, jamani, watu wa Nyankumbu, mgombea tunaye. Na anajieleza, hatakiwi kusifiwa sana. Na kwanza Samia anatudai. Anafanya nini? Sisi ndio tuna deni na nani? Dawa ya deni tuna mgombea tayari wa nafasi ya urais. Hasa kama mgombea tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, alafu kuna vielehele wanakuja wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu mgombea tayari tunaye. Na sio tu tayari mgombea tunaye, hapana. Na tunatamba naye kama wanavyosema na tunajivunia, lakini Mgombea wetu ana uwezo. Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna mtu ambaye ana mashaka naye. Ana uwezo, kaonyesha mwanamama yule. Mama yetu sisi kaonyesha uwezo. Lakini mama kaonyesha ustamilivu kwenye nchi. Kaonyesha anavyoweza kuongoza nchi. Mpaka kuna mataifa yanatamani ampate Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mfano ulio hai, mkutano mkubwa wa nishati barani Afrika umefanyika Tanzania, Dar es Salaam. Ni kwa sababu ya uwezo wake Dr. Samia Suluhu Hassan.
Majina yangu naitwa Joseph Chacha, kwa nafasi ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Katoro, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya yetu ya Geita.
Asante, asante, asante sana. Katibu kata, njoo upokee mhudumie mkunga, wewe unawajua makatibu wako, mabalozi wako wote utawa.
Katika kujitokeza kuchukua fomu, mimi niseme nchi yetu mpaka sasa hivi kauli mbiu iliyonayo ni ya vijana kwanza, maana vijana ndio taifa la leo na ndio taifa la kesho.
Asante sana, niwashukuru sana vijana. CCM oye! CCM oye!
Kwa hiyo nafasi ni kubwa sana ndani ya taifa letu, hususan kwenye chama chetu cha Mapinduzi kimetoa nafasi kubwa sana na nafasi ni nyingi sana ambazo na asilimia kubwa vijana tumepewa nafasi za upendeleo katika kila nyanja.
Tumetoa zawadi hizi zikapepee kwenye maeneo yetu, chama kiwe na nguvu, ijulikane kiongozi mkubwa ambaye ni kiongozi wa heshima yuko wapi katika maeneo yetu. Asante sana,
Umejaribu kuona, ukiangalia hata katika teuzi za Mheshimiwa Rais vijana ni kipaumbele.
asante. Naomba muahirishe hiyo vitu kidogo kwa sababu ya zilibaki dakika 3, sasa zimebaki dakika 1.
Ukija kwenye chama chetu umejaribu kuangalia hata nafasi za wazazi zile za ndani ya chama bado ni vijana wamepewa kipaumbele.
Naomba nimwamshe wa vijana wa kata tayari kwa
Kwa hiyo mimi niseme nafasi ni kubwa sana ndani ya chama chetu upande wa vijana, na nawahimiza mimi vijana wenzangu, kama anajiona yeye anafaa, anajiona na ana uwezo na jamii namkubali, asisite kuchukua fomu, achukue fomu atakaona kwamba mimi nafaa kukaa hapa na jamii itamuunga mkono.
CCM oye! Viva vijana, viva! Manjale oye! Manjale oye! Vijana wangu.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.